Bismillahi rahmani rahim. Kwa kuongezea katika darsa yetu ya leo, hafidhu ala qaul la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin fa inna awwalaha tauhid wa awsataha tasbih wa akhiraha istighfar. Nyongeza darsa ya leo anasema hafidhu ala qaul la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin fa inna awwalaha tauhid wa awsataha tasbih wa akhiraha istighfar. Naam, maana maneno haya hafidhu ala qaul, yani hifadhini na muisome sana na kila mara mutamke maneno haya la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Na maneno haya ameyasema Dhannun Yunus ibn Matta baada ya kutupwa katika bahari akamezwa na samaki mkubwa. Na Mwenyezi Mungu ananukulu katika sura ya Anbiya, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa dhannuni idh dhahaba mughadiba fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lah. Naam. Dhannuni Yunus ibn Matta idh dhahaba mughadiba, alipoacha kaumu yake akakimbilia akapanda katika chombo baharini, kaondoka na ghadhabu zake. Fadhanna an lan naqdir alayhi, akadhani kwamba Mwenyezi Mungu hatamtia katika mitihani. Fanada fi dhulumat, akapiga kelele katika giza baada ya giza, giza la usiku na giza la bahari na giza la tumbo la samaki mkubwa huyu. Fanada fi dhulumat, dhulumatin thalath, giza tatu, aina ya giza, aina tatu za giza. Fanada la ilaha illa anta subhanak, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Fa hapo hapo basi fastajabna lah. Nini maana la ilaha illa anta subhanak? La ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Awwalaha, fa inna awwalaha tauhid, wa mwanzo wake ni tauhidi, la ilaha illa anta, hakuna anastahiki kuabudiwa kwa haki ila wewe. Halafu ya pili, wa ausataha, katikati yake subhanak, tasbih, kumtakasa Mwenyezi Mungu na kumsafisha na kila sifa zisizostahiki kuwa ni za Mungu, atakaswe awe na sifa za Mungu peke yake. Hiyo ndio maanake subhanak, umetakasika wewe na kila sifa zisizokuwa na ukubwa wa kumilikiwa na wewe hizo sifa. Yaani wewe umetakasika na sifa za kibinadamu, sifa za wanyama, sifa za viumbe vyote, la uko mbali sana, wewe una sifa zako hasa special za kiungu tu. Hiyo ndio maana subhanak, subhanak inni kuntu minadh-dhalimin, hakika mimi ni kwa miongoni waliodhulumu nafsi zao wakafanya makosa, wewe Mola. Kwa hivyo akasema katikati yake tasbihi, kumtakasa Mola, wa akhiraha istighfar, na mwisho wake kuomba maghfira, kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Hebu fikiri kauli kama hii, ndani yake mna tauhid, kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kati yake kuna kumtukuza Mwenyezi Mungu, na mwisho wake kuna ku'tarif na kukiri makosa yako ukaomba istighfar. Ndio kwa maana ukaona kwamba aya inayofuatia tu fastajabna lah, tukamjibu na tukamtoa katika shida aliyokuwa ndani ya tumbo la samaki, tukamrejesha tena katika maisha ya desturi. Kwa hivyo kithirisheni na hii kauli la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin.